Shida ulionayo, tatizo ulionayo, changamoto ulionayo, hautakiwi kukata tamaa. Hata kama kuna watabishaji, hata kama kuna wakatisha tamaa, usikate tamaa. Mwamini Mungu kama Ayubu alivyomwamini Mungu wakati anapita kwenye shida, wakati anapita kwenye dhiki. Kwenye kile kitabu cha Ayubu mlango wa 14 ukisoma kuanzia mstari wa 7, kuna kitu Ayubu alisema baada ya kukatishwa tamaa, baada ya kufanyiwa dhihaka ili apate kumdhihaki Mungu, lakini Ayubu hakukata tamaa kumwamini Mungu. Ndiyo maana akawaambia, tazama, lipo tumaini tena ya kuwa hata mti ambao umekatwa utachipuka tena, ingawaje utachakaa, lakini kwa harufu kidogo iliyopo chini ya ardhi ule mti utachipuka tena na machipukizi yake hayatakoma. Kwa hiyo usikate tamaa. Shida yako ya miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 5 isikufanye ukamkosea Mungu, isikufanye ukamdhihaki Mungu, isikufanye ukamwacha Mungu, isikufanye ukaacha kuhudhuria mahali pa ibada. Wengine tumeacha ibada, wengine tumeacha kumwabudu Mungu, wengine tumeacha kufanya mambo mbalimbali kwa sababu watu walitukatisha tamaa wakati ambao tunapitia maisha magumu. Mwingine anaweza akakushauri achana na kumtumikia Mungu, achana na habari za Mungu, geukia upande wa pili, labda mwamini mganga, amini mambo yasiyofaa. Wewe elekeza imani yako kwa Mungu pasipo kukata tamaa. Ndio maana pale mwanzoni nilikwambia yule mwanamke alikuwa